Kubomolewa watu ambao wamechukua mkopo, wananchi wamechukua mkopo kununua manyumba, wananchi ambao walifanya search kabla wanunue manyumba wakapata search na majina ya wale watu walikuwa wanauzia manyumba, wananchi wakafanyiwa transfer, wananchi wanalipa ushuru.
Naam.
Kubomolewa manyumba kimimi kama kiongozi ilikuwa si sawa.
Asante.
Nilipigia rais nikamweka speaker, na rais aliposhika akasema anasimamisha, na kwa sababu ni rais wa kusema na kutenda, na hii pia ilikuwa inaonyesha duniani kuwa this is the most accessible president, rais ambao unaweza mfikia, anaweza fikiwa na viongozi wake, anaweza fikiwa
Akasimamisha. Asante mheshimiwa, tumeipata pointi yako. Wacha Dani akuulize swali alafu tusonge mbele.
Je, Mheshimiwa Sonko, ni mbwembwe hizi na sarakasi ambazo zinawafanya pengine wasomi na watu ambao wana maadili tofauti kuona ya kwamba ufai pengine haujapita ratili katika kiwango cha kuongoza kaunti ama gatuzi hili la Nairobi?
Nairobi.
Mbwembwe hizi na sarakasi ambazo kivyao wanaona ni za kitoto pengine.
Ingawaje wananchi, Naam.
Nafikiri hizi mbwembwe ni maoni yako wewe, hii ni maoni yako yako kama Dan na labda wadadisi wengine.
Yake kama Dan.
Mimi sina shida na wale wala mbwembwe na tofauti zozote na wale watu wanajiita upper class na middle class.
Na huna mbwembwe
Leo tunavokaa hapa sasa, hii nyumba ikibomolewa Runda ama Karen ama Kileleshwa ama Muthangari ama Lavington, mtu ya kwanza kuitwa ama Westlands, mtu ya kwanza kuitwa anakuwa ni Senator Sonko. Kwa sababu ya gani? Mimi huwa si entertain ukumbavu na upuzi ya waizi wa mashamba wakishikana na serikali ya kaunti.
Naam.
Kitu ya kwanza nikifika pale, kwanza huwa sitaki kujua, huwa sikubali nyumba yote ibomolewe. Na kwa njia hiyo hiyo tu wale watu unaowaita leo sijui middle class na upper class, nimeokoa.
Wewe ni lower class.
Nimeokoa. Mimi ni kiongozi wa wote, wa matajiri na wa maskini, na katiba inanipatia nguvu kupigania wote bila kujali utajiri ama umaskini, rangi ama tabaka.
Wewe Naam. Kujali tabaka.